Haya. Mimi ni muote Najma. Mimi labda niote niko kwenye meli. Kazi zangu za ubaharia zile. Nawaza pesa. Niote ti Najma anipikie. Utakuwa na akili wewe. Mimi ni mtu wa kumuota Najma. Najma. Kaaba yule. Hebu nenda kapike basi.
Naumwa, nimekwambia siwezi kupika. Huo unayemwotaga utaga wewe atakupikia leo. Kama hutaki nenda kalale, hauna njia.
Unajua wewe umekuwa na kiburi sana wewe. Wewe una kiburi, unaongea sana. Una kiburi wewe. Kwenda. Toka.
Hauna njaa wewe, nenda huko. Kwani lazima nipike mimi? Muone kwanza.
Ah, mjomba hapa baharia.
Mjomba.
Baharia.
Karibu.
Asante. Sasa shemeji. Samani. Nilikuwa na shida kidogo shemeji.
Shida gani tena mjomba?
Nina rafiki yangu mmoja yupo Mkuranga pale. Sasa kaniambia ana kilimo cha matikiti. Sasa matikiti kidogo yako sawa. Yamekaa vizuri. Sasa kaniambia niende kwa sababu pale Buguruni pale kilimo cha matikiti tukifanya biashara pale yanalipa, anauzwa bei kidogo. Sasa shemeji yangu nilikuwa nataka uniazime pesa kidogo tu, kama shilingi 20,000 tu itanitosha. 20,000 tu shemeji yangu. 20,000 tu shemeji yangu.
Haya, msubiri kidogo mjomba.
Sawa. Shemeji, mbali sana wewe.
Sasa mjomba, nikikupa hizi shilingi 20,000 mpaka saizi.
Ndio.
Nitakuwa nakudai shilingi ngapi?
Mimi wewe usijali shemeji, wewe jumlisha mwenyewe. Jumlisha mwenyewe shemeji, wewe usijali. Jumlisha mwenyewe.
Nikikupa hii shilingi 20,000 mjomba, nitakuwa nakudai 280,000.
280,000. Aha. Wewe usijali shemeji. Hiyo tutakatana tu kwenye kodi tu mwisho wa mwezi. Wewe usijali shemeji. Wewe usijali. Usijali. Usijali bwana shemeji, eh? Asante sana. Asante. Sasa vipi nyumba ikusumbua umeme usumbue kidogo?
Balia.
Hapavuji ndani ipo kidogo.
Awe nenda bwana, nenda. Tusisumbuane.
Haya shemeji, wewe usijali shemeji, eh? Shemeji wewe. Husna. Sikiliza. Rafiki yako yuko ndani huko?
Hayupo.
Hayupo.
Ndiyo.
Sasa nataka nikuonye kidogo. Umesikia Husna, eh? Mwambie huyo rafiki yako sipendezewe na baadhi ya mwenendo wake. Tumekubaliana eh? Sipendezewe na baadhi ya mwenendo wake. Sipendi mavazi yake, sipendi anavyoturudia saa 11 alfajiri hapa. Sipendi wakati mwingine anarudi saa 10 hapa. Sawa? Hii nyumba sio ya kwake hii. Tena mwambie mjomba amesema hapendi. Sawa? Kama hawezi mwambie ahame. Tumekubaliana?
Unajua mjomba nakushangaa sana.
Aha.
Wewe mavazi yake yanakuhusu nini? Alafu kumbuka hii nyumba sio ya kwako. Hii nyumba ya ulisi. Kama hii nyumba ya ulisi hawezi kuhama. Lakini kama ya kwako ataondoka. Sasa kama mavazi yake yanakukera si umnunulie?
Eh? Mimi nimnunulie nguo? Hivi wewe hicho kimdomo umepata wapi wewe? Yaani mimi nikamnunulie nguo yule pale? Kama ameshindwa kukaa vizuri huko kwao, ataweza hapa? Wewe unaona kama tunabishana. Tunabishana wewe, si ndio? Nimekwambia hivi sitaki mabishano na wewe. Mfikishie taarifa huko na habari aipate.
Wewe muonage? Umuoni, mbona umwambii?
Aha. Sasa ukitaka nifanye mimi, nitafanya zaidi. Afu utafurahia wewe. Unakuwa na kidomodomo unabishana mimi wewe. Unabishana mimi wewe. Sasa mwambie ahame hapa kama hawezi kubadilika nguo hizo. Hizo nguo kama hawezi kubadilika mwambie ahame.
Aondoke ngo.
Wewe sema aondoke ngo. Unajua mimi nani? Leo nataka nikufundishe baadhi ya mambo. Hivi unajua wewe ndio uliyesababisha Husna ikampelekea mpaka kuacha shule.
Unajua kwamba wewe ndio ulisababisha. Alafu pia nataka nikwambie kule nyumbani wewe unanikimbia. Umesikia wewe matatu? Sasa basi, mara nyingi huwa unaniteta. Ukiniona tu unanyamaza. Sasa kitu gani kinachofanya unitete? Kwa sababu kama kukaa unakaa kwenye nyumba yetu. Nyumba ile pale sio ya kwenu. Umeelewa? Naweza nikakufukuza muda wowote, uwe na adabu. Unapoongea na mimi uwe na adabu. Kwa sababu kule nyumbani wako unanikimbia. Usiniangalie hivyo. Usiniangalie hivyo, toka. Unaangalia wewe kama nani? Kwanza wewe sio mzuri. Wewe sio mzuri wewe. Una miguu kama mbaiwai. Sio mzuri. Sasa ukijifanya Rihanna anaishi Marekani, wewe ni mbongo uko Tanzania. Na kufundisha kuanzia leo, marufuku kumfundisha vitu vibaya Husna. Na nina taarifa zako kwamba unamfundisha Husna kutafuta madanga. Sasa kama hayo madanga unataka kumpa Husna, hayo madanga udili nao wewe. Umesikia? Kuanzia leo marufuku. Huwezi, nenda kakae kwenu huko ulikotokea. Usinishikie kiuno. Unashika kiuno vipi? Hivi kinajifanya kizuri kabisa kinashika viuno hivi. Wewe una uzuri gani wewe? Usiniangalie macho ama soga nyimba. Usiniangalie macho yako hivi. Wewe ngoja kwanza, ngoja.
Odi. Odi. Odi.
Karibu, nani?
Mimi. Sijui ulikuwa unakula, sijui umelala.
Nilikuwa biza na shemeji yako.
Bizi na shemeji yangu afu kodi yangu amlipi. Nimefuata pesa.
Pesa ipi?
Ya kodi. Au unadhani ya nyumba babako?
Kodi ipi? Mwenzako mimi mbona sidaiwi kodi?
Udai kodi kwa nini? Mara ya mwisho wewe ulivyonipa pesa umenipa lini? Kwanza. Mara ya mwisho umenipa pesa, umenipa miezi mingapi? Maana huu mwezi saizi wa 9 kama saa 12. Umekaa tu bure umestarehe kwenye nyumba ya kwetu.
Sidaiwi kodi. Pesa yangu yote unayozungumzia hiyo miezi 9 siku 12 yote mimi nishalipa.
Umemlipa nani?
Bari.
Baharia ndo nani? Eh?
Mjomba.
Mjomba wangu. Hii nyumba hata kama ya ulisi, kila mtu ana vyumba vyake.
Ningejuaje?
Sawa eh? Na ndio maana mara ya kwanza ulipofika ulikabidhiwa kwangu. Mimi ndio nikakuandikishia. Sawa eh? Sasa unavyoniambia BAHARIA sikuelewi hapa, yani kuna nini yani sielewi. Mimi nataka pesa mama. Huwezi kukaa bure tu unajinafasi eti niko na shemeji yako ndani kwetu sisi, afu pesa utoi. Kwa mangapi? Nataka pesa. Umpe BAHARIA, uomo muongo unamtaka wewe. Sawa eh? Mimi pesa yangu naitaka ndio maana nimekuja kuchukua. Sitaki kukuaibisha.
Dada, kodi mimi nimeshalipa. Nishampa mjomba wako na kila ninapompa mjomba wako kodi tunaandikishana.
Mnaandikishiana wapi? Mnaungana au inakuwaje? Maana sielewi. Eh?
Ndugu, mimi nikiongana na BAHARIA wewe haikuhusu.
Hata kama inihusu, inanihusu kwa sababu chumba cha kwangu. Sasa kama ulimpa BAHARIA, ulimpa nani? Nenda kachukue hiyo pesa kwa BAHARIA ulipomuonga, unirudishie pesa yangu. Sawa? Kwa sababu naweza nikaenda kuchukua polisi mule nikaja kutoa mtu mwenyewe hata vitu huna. Yaani maskini wa kutupwa ndani na vigodoro tu na umka.
Mungu wangu, mimi tunanichekesha. Sikiza nikwambie kitu. Unaona umejipanga huko ulikotoka na ugomvi. Ugomvi mwenzako mimi sio staili yangu. Kitu nakufanya wewe binti utakuwa ukasahau, yaani nitakunyonga.
Nini?
Unajua?
Umeonyonga watu wangapi?
Yaani nitakukamata ile kolomeo.
Huwezi kunifanya chochote wakati uko kwetu. Hapa kwetu.
Ushaona?
Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa hapa kwetu upo. Huwezi kuninyonga, mimi nikawepo wa pili. Mimi nanyongwa na maskini kama wewe. Yaani ndio mimi ni wa pili.
Baada ya kuwa nishakuchemsha kwenye sufuria, nishakunywa supu, ndio utajua kama hii ni nyumba, ni gofu au ni kaburi.
Huwezi, huwezi. Lipa pesa, lipa pesa, mengine ndio yanafuata. Mimi nataka pesa.
Usinijaribu, usinijaribu binti, usinijaribu.
Pesa yangu utaitoa. Sikujaribu, pesa yangu utaitoa. Upo?
Usinijaribu.
Pesa yangu utaitoa, wewe funga tu mlango. Nataka pesa yangu. Milango yenyewe sio yenu hiyo. Eti takunyonga, takunyonga. Utaweza kuninyonga mimi wewe?
Husna shoga yangu, kuna kitu nataka nikwambie. Wakati nakuja nimefika mtaa wa tatu hapo, kakutana na mjomba wako. Kanisimamisha, kanifokea balaa. Kanisema anadai mimi nakutafutia mabwana, nakutafutia masponsa.
Mjomba wangu mimi eh?
Huyo huyo mjomba wako BAHARIA. Kanisema balaa. Tena wakati ananisema anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana wivu. Yaani unamuona kabisa anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana wivu. Kuna nini kinaendelea shoga yangu?
Subiri kwanza.
Kwenye wivu hapo sina uhakika kwa sababu sijakuwepo kabisa. Siwezi kusema chochote. Ila kwenye kusema lazima aongee kwa sababu ni mzazi, sababu anaona kinachoendelea, anasikia. Ila usijali, mimi nitaongea naye kwa sababu mimi ndo mwanae, mimi nitaongea naye. Wala usiwe na shida. Shoga yangu, kuna maamuzi nafikiria, anaumiza kichwa. Ila inabidi tu niyafanye maana sina jinsi.
Au lile danga shoga yangu nilokutafutia umekubali?
Ehe. Wewe.
Kuhusu nini?
Kilichokufanya mgongee mume wangu ni nini?
Pesa.
Pesa ipi unanidai wewe? Mpaka ukafanya wewe ukamgongea mume wangu.
Kodi.
Masuala ya kodi mimi tushaongea. Unakwenda kumgongea mume wangu ili iweje? Eh?
Sasa ungetaka nisikusumbue, ungelipa tu pesa ya watu.
Nipe pesa ya watu.
Ehe.
Wewe ndio mshali.
Wewe ukinipa kodi mimi hata sitoendelea kukufuatilia.
Yaani wewe ndio mshali. Hutaki kuongea na wenzako vizuri. Ushaelewa? Unaonekana mshali. Ugomvi kwangu mimi nishakwambia dada, sio asili yangu. Tena haijawahi kuwa dairi yangu hata kwenye siku yangu moja nakwambia. Naomba muamshe Baharia aje hapa tuzungumze ya mambo.
Baharia hayupo.
Hayupo eh? Naomba ukae chini basi na ndugu zako.
Eh.
Niite na mimi hapa nije. Sawa? Tuzungumze. Ulizungumza masuala ya polisi siku ile. Sasa hivi niko tayari kwenda polisi. Alafu mimi ni mpangaji, najua haki zangu. Sawa? Alafu mambo mengine hayahusiani na mume wangu. Unakwenda kumgongea mume wangu. Koko unataka nini kwa mume wangu wewe? Unamtaka mume wangu? Sitaki dada, sasa kumgongea mume wangu. Hujui mimi na mume wangu tunaishi vipi? Au hujui mimi na mume wangu tunalipa vipi hizo kodi? Mtafute huyo Baharia kama polisi kama vipi twende. Mambo gani hayo tunafanyiana bwana? Nyumba nyingi ofu hii. Sitaki. Kaeni muongee. Mko vipi nyie bwana? Nyumba zetu za urithi bwana. Ah.
Wewe Bi. Moja moja wewe unanisaidia hata kusuza vyombo. Yaani nikupikie. Tizama hivi tunashindwa kufanya hivi.
Naoshaga.
Pia nikupika nikupikie, nikuoshe, nikuoshe. Sio mimi siku hizi naumwa. Sio vizuri. Siku moja moja ananisaidia, mimi mwenyewe nachoka.
Wewe. Toka.